Lissu baada ya kuomba radhi kwa wanachama wa chama Chadema, lakini pia hata kwa mwenyekiti ambaye ni Freeman Mbowe kwa kile ambacho aliweza kukizungumza. Bila shaka watu wengi walikuwa wakitafsiri vile ambavyo wanaona ni sahihi, lakini haikupaswa kuweza kumlaumu Lissu ama kutengeneza reaction tofauti, kwa sababu kwa asilimia kubwa watu wamekuwa wanaona kwamba Lissu ni mamluki kwenye chama Chadema, hivyo huenda ikawa ni kauli ambayo ameweza kuizungumza kwamba labda ana nafasi ya kwenda kwenye chama cha CCM, hivyo wao kama wao hawahitaji mtu ambaye ni mamluki katika chama Chadema. Lakini kumekuwa na kauli nyingi, kumekuwa na maneno mengi sana, imefikia hatua hata baadhi ya wanachama Chadema katika komenti zao wamekuwa wakimtukana Lissu, na kama unavyojua siku zote wananchi ama binadamu anakukubali pale ambapo umekuwa ukifanya maendeleo ama mazingira ambayo kwa muda huo utakuwa hujateleza, ila siku zote binadamu anapoteleza, yani maanake mtu anafuta mema yako yote, yani ubaya mmoja unafuta mema yote kwa Mtanzania ama kwa mwanadamu. Hiyo imekuwa ni jambo la kawaida sana. Hivyo Lissu watu hawamwangalii kama aliyekuwa mpambanaji, lakini pia kwa kile ambacho alikuwa akikifanya katika chama Chadema, lakini watu wamekuja kuangalia pale alipoteleza kwa kuzungumza kauli yake. Watu sasa pale wamefuta mema yake yote na wanamuona Lissu ni kana kwamba hana kitu, lakini pia hana msaada ndani ya chama Chadema. Ila kwa upande wako wewe, je, unahisi ni sawa ama sio sawa? Tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.